Nchi za Sahel kati ya Burkina Faso, Mali na Niger zinaendelea na mapambano yao dhidi ya makundi ya wapiganaji ambayo yameeneza ukosefu wa utulivu katika eneo hilo. Katika miaka 2 iliyopita, wamevunja uhusiano na Ufaransa na Marekani ambazo zilitoa msaada wa kijeshi na jumuiya ya kisiasa ya Afrika ya Magharibi, ECOWAS, ambayo inajumuisha washirika wao wa karibu zaidi kibiashara. Serikali za kijeshi za Sahel ya kati zilisema wote watatu ni kikwazo katika juhudi zao za kuwashinda wanamgambo hao. Katika mahojiano yao ya Novemba, waziri wa mambo ya nje wa Moroko alisema nchi hiyo inajaribu kulitoa eneo hilo katika kutengwa.
Le fait de lancer cette initiative,
Kuzinduliwa kwa mpango huu wa Atlantic ambao unalenga kuziunganisha nchi za pwani na kuzipa nchi za Sahel uwezo katika Atlantic ni sehemu ya mpango wa Morocco wa kuimarisha uhusiano wake wa kihistoria na pia maslahi ya kimkakati huko Sahel.
Paul Melly, mshauri wa Chatham House, anasema kwamba ingawa Moroko ni nguvu kubwa ya kiuchumi na ina maslahi ya kimkakati katika utulivu wa kikanda Afrika Magharibi, nafasi yake ya kijiografia inaweza kufanya mpango huo kuwa mgumu.
The economics of using Moroccan ports. You either go round through Mauritania, in which case it's an incredibly long way, or else you go across the Sahara.
Uchumi wa kutumia bandari za Morocco unaweza kwenda kwa kuzunguka kupitia kote Mauritania, katika hali ambayo ni njia mbaya sana, au unapitia katikati ya Sahara.
I think it would mean going through Mauritania, at which point,
Nadhani ingemaanisha kupitia Mauritania, wakati huo unajua, ni njia ndefu sana kijiografia.
you know, it's geographically a very long way round.
Melly anadokeza kuwa hali ya usalama hufanya njia ya Sahara kuwa ya hatari. Licha ya uhusiano baridi, nchi za Sahel ya kati ambazo hazina bahari bado zinategemea sana mataifa ya pwani kama vile Senegal, Benin, Ghana, Togo na Ivory Coast kupata bandari. Sambe wa taasisi ya Timbuktu yenye makao yake nchini Mali anasema diplomasia ya kitamaduni inaweza kuwa na ufanisi zaidi.
le Maroc a réussi pendant
Morocco bado inaweza kuchukua jukumu la kuzuia misimamo mikali na kupambana na ugaidi kwa kutoa mafunzo kwa maimamu na kukuza toleo la uvumilivu wa Uislamu kama njia mbadala ya misimamo mikali ya kidini.
Sambe alihimiza mataifa ya pwani kuchukua mtazamo wa muda mrefu wa uhusiano na kukumbuka kwamba tawala za kijeshi huenda ni hatua inayopita.